Yakakumaliza kwa sababu hauko ndani ya safina. Safina ni nani leo? Safina ni Yesu. Tumemleta Yesu jioni ya leo kwako ili umpokee uwe salama. Tumemleta Yesu, ukimpokea Yesu unakuwa salama. Tumeleta safina ambayo ukiingia ndani yake unakuwa hai, unakuwa salama. Wewe na familia yako, wewe na ndoa yako, wewe na jamaa yako, ingia ndani ya Yesu jioni ya leo. Ingia ndani ya Yesu ambaye ni safina jioni ya leo. Ingia ndani ya Yesu, ingia ndani ya Yesu. Nuhu alipata neema kwa sababu aliingia ndani ya safina, akapata neema, akapata uzima. Haleluya! Tumewaletea neema jioni ya leo, tumewaletea neema, tumewaletea neema jioni ya leo, maana wale watu waliangamia kwa sababu ya dhambi. Ukisoma Warumi 6 mstari wa 3 inasema kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Wale watu waliingia kwenye mauti kwa sababu ya dhambi. Dhambi inaua, dhambi inamaliza. Ndio maana wale watu wakaangamia kwa sababu ya dhambi. Lakini laiti kama wangeingia ndani ya safina, laiti kama wangetubu, wasingeangamia. Na leo jioni ya leo tumekuletea Yesu ili utubu, uwe hai, uingie ndani ya safina, usiangamie kwenye maji. Tumekuletea Yesu jioni ya leo, ukimpokea hautaangamia, hautateketea, utakuwa salama. Haleluya!
Amen.
Tumekuletea Yesu jioni ya leo, tumekuletea safina. Nuhu alitengeneza safina ili kwamba aingie yeye na familia yake, aingize wanyama wawili wawili. Wote walioingia ndani ya safina walikuwa salama. Tumekuletea Yesu jioni ya leo. Ukimpokea Yesu akafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako, itakuwa uko ndani ya safina, maana imeandikwa. Haleluya! Ukikaa ndani yake na wewe ndani yako, haleluya. Ukiingia ndani ya Yesu, Yesu anaingia ndani yako, kwa hiyo unakuwa salama. Mpokee Yesu jioni ya leo ili uwe salama. Mpokee Yesu jioni ya leo uwe salama, pamoja na nyumba yako, pamoja na familia yako. Baada kama si hivyo, maanake uko hatarini kama wale watu wa enzi za Nuhu. Maisha yako yako hatarini, familia yako ipo hatarini, watoto wako wako hatarini, kwa sababu wako nje ya safina, wako nje ya safina. Hawezi akasalimika, hawezi akawa salama, hawezi akapona, lakini aliye ndani ya safina ni salama, ni salama. Aliye ndani ya safina hawezi kuangamia, hawezi kuteketea, hawezi kuisimia, kwa sababu yuko ndani ya safina. Wewe mtu wa Iringa Ilole, tumekuletea Yesu jioni ya leo. Tumekuletea Yesu katika wiki hii.
Amen.
Tumekuletea Yesu kuanzia Jumapili iliyopita. Maanake wakati Nuhu anaandaa safina, aliendelea kuambia watu, jamani, jamani, kuna hatari, kuna janga inakuja. Kama ambavyo tangu Jumapili tunakuambia habari njema, lakini unafanya kuwa moyo mgumu. Maanake siku ya siku.